Anapenda masomo sana na alikuwa prayerful sana. Ni mtoto upande ya maombi alifanya hata mimi nikajua Mungu.
Rĩu ningĩ nĩaranjĩraga cũcũ, akanjĩta cũcũ, ngoja tu uniombeage Mungu tu, hapa utakuja kukaa, utastukia tu kama nimekununulia pahali, nimekujengea na nimekuhamisha. Rĩu nĩ ndĩmũririkanaga nĩ maũndũ ta macio. Ĩĩ, ararĩ mwana wa mwanya mũno. Ĩĩ.
Kwa majina naitwa Elizabeth Wanjiru, mimi ni mkaaji wa Gilgil. Mwanafunzi ambaye anaitwa Cecilia, mimi ndio mama yake. Mimi nimefurahi, nitasema natashukuru Mungu kwa hiyo miaka amenipea na huyo mtoto, miaka 17 years. Nashukuru Mungu kwa hiyo miaka amenipea na yeye. Amekuwa ni mtoto wangu wa pekee. Ni mtoto nilikuwa natumaini na yeye sana. Hata kufikia saa hii bado sijakubali hiyo maneno. Sijaamini. Lakini naambia Mungu anitie nguvu kwa hii safari. Cecilia niliongea na yeye Saturday. Walikuwa nafanyiwa, kulikuwa na meeting kidogo huko. Walikuwa kwa darasa tatu, walikuwa form 4 blue, purple na red. Sasa kuna vile walikuwa wanashindana, wenye wanashinda tunatuma 500 wanafanyiwa party. Ndugu yangu hata ndiye alituma hiyo pesa. Na wakati sasa waliitwa sasa kusherehekea ile keki walikuwa wamenunuliwa na soda na chips, sababu nilifuatilia. Ndio hapo kuna wazazi walikuwa wameenda, akaomba simu. Mimi nikapata namba mgeni kwa simu, nikashika. Kushika nikasikia ni mtoto wangu ma, akaniambia mama habari, nikamwambia poa. Mnaendelea aje mama? Nikamwambia tunaendelea poa. Hata mimi niko poa, lakini nimekumiss. Nikamwambia hata mimi nimekumiss sana. Nikamwambia lakini sasa si mko karibu kukuja, si mwezi wa 7 mko hapa? Akaniambia eh. Nikamwambia hata tuko na shosho hapa, utaongea na shosho. Ndio nikapatia shosho simu, akaongea naye akamsalimia. Tukamwambia jikaze, tunaendelea kukuombea. Na hapo ndio imekuwa mwisho wangu wa kuongea na Cecilia. Sasa kwa hii ajali ilitokea, ni simu nilipokea. Nikaambiwa nikimbie shule.
Pengine tukiambia hapo hivi, tuambie tu ulipokea simu saa ngapi? Taa ilikuwa usiku saa ngapi? Kama pengine mlikuwa mmelala. Generally just a paintia at what time ulipata hiyo simu.
Okay. Wakati niliamka ilikuwa 6. Ndio nilipokea simu ya mwalimu. Na mwalimu ambaye alinipigia ni mwalimu alikuwa headmaster wake akiwa primary, lakini ameenda transfer kwa Naivasha. Sasa nikapigiwa simu nikapokea. Akaniambia kwa sababu alikuwa anaishi upande ya Gitare, hiyo ndio barabara yake akienda shule. Akaniambia shika simu, akaniambia jifikishe shule, nasikia kuna nini imetokea huko. Wewe kimbia ujue ni aje. Hasa mimi hata siku sita nilijitayarisha haraka na nikakimbia shule. Wakati nikimbia shule nipata watu wamejaa sana. Sasa nikafika nikaenda, sasa nikaulizilia vile tunaanza, tukaambiwa tupange line. Nikauliza mtoto wangu ako darasa gani, nikawaambia, wakaniambia ndio line yao. Ukimatoka hapa unaenda pale kwa wanafunzi. Sasa wakati nilienda nikafuata laini, nikafikiwa, nikaandikisha majina ya mtoto, nikaelekezwa na watu wa Red Cross. Wakaniambia panga hapo. Sasa wakati nilimaliza kila kitu, nikaambiwa ukienda pale watoto sasa wamewekwa in groups, form 4 blue, form 4 purple. Sasa nikaambiwa ni wa blue enda pale. Ukimkosa utapewa information huko kwa ofisi. Sasa wakati nilienda watoto wako hapo wote wamesimama. Nikamwangalia, nikaona sioni mtoto wangu. Hapo ndio nilistuka. Nikashindwa hata kuongea. Sababu walikuwa na marafiki wake na walikuwa wananijua. Walikuwa wananijua, alikuwa ana introduce kwangu wakati nilikuwa naenda mkutano. Ndio walikuja wakanishika. Wakaniambia Mama Cecilia, Cecilia hayuko. Hayuko hapa. Nikawauliza ako wapi?
Akaniambia Cecilia ako hospitali. Hapo ndo sikujua vile niliisha nguvu. Nikajipata sasa mahali nimeketi. Ndio nikataka kujua ni hospitali gani yako. Nikiwa nimeketi hapo nikaona mwalimu wa darasa akitoka kwa ofisi anaitwa Mr. Ogata. Ndio nilielekea kwake nikamwambia nimekosa mtoto na nimeambia kwa hospitali. Sasa nataka kujua hospitali ambazo mliwapeleka ndio niende nikamwangalie. Hakusita, hata alikuwa ameandika akaniambia St. Joseph, St. Mary's, nifike kwanza huko kuna wanafunzi wako huko. Mimi sikusita nikatafuta vile nitaenda. Na nikasaidiwa sana na watu wa ofisi ya mother kwa sababu hata hiyo wakati pia walikuwa wananipigia simu wananiuliza uko wapi. Sasa vile niliwaambia vile kumeenda, waliniambia hata utapanda hapa tukupeleke. Nikapanda gari tukaenda mpaka St. Joseph. Wakati tulitaka kuingia, wakati tulifika, wakati tu tulisimamisha gari ndio tuingie, tukaona basi Utumishi Girls imejaa wanafunzi inatoka ndani. Ikabidi tuisimamishe tujue ama ako hapo ndani. Tukasimamisha dereva. Dereva akasimama, lakini akatuambia hata turuhusu tuingie ama watoto watoke. Juu ya sheria ambayo amepewa lazima kwanza wafikishe hadi shule. Tukasema haina shida, acha tuangalilie hapa kwa dirisha. Sasa tunagonga dirisha wanatuangalia. Sasa ndio nikaona hata kabla hata sijawauliza. Akaniambia Mama Cecilia. Nikauliza Cecilia ako hapo? Hapana, Cecilia yuko hapa. Nikauliza Cecilia ako wapi? Cecilia ako Naivasha. Hata usishinde ukienda huko St. Joseph, huko hayuko, tumetoka ako Naivasha. Nikauliza Naivasha, Naivasha alienda aje Naivasha? Wakaniambia Cecilia ndiye alikuwa anatuokoa. Alituokoa, na wakati wa mwisho, wakati alituokoa akiruka akavunjika mguu. Mguu akakuwa na injury ndiye akakimbishwa Naivasha. Sasa wewe Mama Cecilia rudi utafute Cecilia Naivasha, na dereva akaenda. Nikasema kwa sababu nimefika hapa hospitali sitasikiza information yao, acha mimi nifike kwa hospitali. Ndio tuliingia. Na wazazi wengine nikapata wamefika, tukaingia, tukaongea huko kwa hiyo hospitali, tukapewa nafasi, tukaambiwa twende tukapewa ruhusa ya kuenda kwa hizo wards kuangalia watoto. Wakati nilienda huko tulipata wanafunzi wa shule ya utumishi kwenye tuliweza kuongea nao wakati kwa tunatafuta, nikauliza, nikawasalimia mmoja, nikamwambia unajua Cecilia, umemuona hapa? Akaniambia hapana, Cecilia yuko huku. Sikuridhika bado, nikaenda kwa mwingine, akaniambia hapana. Sasa tukazunguka huko juu tukiangalia, tukiangalia, tukiulizaga, sikumpata. Tukaambiwa sasa twende St. Mary's. Tukasema twende St. Mary's. Sasa St. Mary's nao kumbe kuna wazazi walikuwa wameshafika. Tukakutana nao na tunajuana, tulikuwa tunajuana kama wazazi wa form 4, tulikuwa tunajuana. Wakaniambia hata huko tulikuwa Mama Cecilia, hakuna huko wanafunzi wenye walikuwa huko walie, hakuna hata mmoja, hata usijisumbue. Nikamwambia juu mimi nimemaliza kuangalia na nimekosa, acha mimi nirudi kwa shule, nipewe information ndio nijue sasa hospitali yenyewe. Hivyo ndio nilifanya, nikarudi mpaka shule. Wakati nilirudi shule tulipata viongozi wamefika, wanahutubia watu. Ndio tuliogojea wamalize, ndio tuambiwe mwelekeo ni wapi. Ndio kufika masaa ya saa 8 hapo saa 9, ndio sasa kuna Red Cross walikuja. Wakakuja, wakatuita, wakasema kama mzazi wako umekosa mtoto wako, tunataka tu hao wazazi peke yao wakuje waketi hapa. Mimi tukaenda nikakaa hapo. Wakati niliketi hapo ndio wakaniita. Wakaniitisha details zote nikawapatia. Wakaniambia sasa Cecilia hayuko hospitali na hayuko shule, ako missing. Hapo ndio sikuamini macho yangu. Hiyo ndio ilikuwa neno ambayo nilisikia nikanimaliza nguvu sana. Nikauliza missing ni kusema nini? Hamna information, wanaweza kuwa kuna watoto walipotea.
Ama mmeconfirm vizuri? Akaniambia Mama Cecilia, itabidi muongojee bado, lakini hayuko shule na hayuko hapa, hayuko hospitali, ako missing. Hapo ndo nilisikia nimeishwa na nguvu kabisa. Sasa mpaka mahali nilikaa niongojee mwelekeo ingine. Na sasa ndo nikarudi tena nikawaambia ndio niamini nikuje nyumbani kama nimeridhika. Mahali yako wakubali nimuone. Ndio wakaniambia kwa saa hizi haiwezekani mtu yoyote kwenda wapi, haiwezekani muende uonyeshwe mahali kwenda kuona. Juu nilimwambia nimesikia kuna watu wako hapo wenye waliungulia huko. Naweza taka hata nataka hata mimi nikirudi nyumbani nijue mtoto wangu ako hata kama ako hapa niende nikamuone. Wakaniambia tujaruhusiwa, kwanza uchunguzi kwanza ifanywe, alafu watatupea ripoti. Wakati sasa ilifika masaa ya jioni, ndio wakatuambia haiwezekani tuone watoto, tutaitwa. Sasa nilijipea tu nguvu nikasema acha tukuje nyumbani. Nikakuja nyumbani na nikapata familia wakakuwa nao wamefika, tukakuja nyumbani. Sasa tumekaa, ripoti sasa ndio ilifika, hiyo maana ilikuwa ya juzi jana, ndio wakatuita huko shule, tukaenda tukafanyiwa DNA, wakatuambia tuongojee results next week, watatuita tena. Jana usiku nikapokea simu wakasema twende Naivasha, mtoto twende tufanyiwe postmortem. Ndio sasa ndio najipanga twende Naivasha. Hapa kwa hii kijiji ni mtoto anajulikana sana kwa sababu watu wanamjua kutoka utotoni, na pia amesomea hii shule yetu ya Kambi Somali. Na kujulikana kwa Cecilia walimjua kwa sababu ya performance yake, kwa sababu alikuwa ni mtoto tu Mungu alikuwa amembariki. Niseme Mungu alikuwa amenipea mtoto wa kipekee, kwa sababu alikuwa mtoto na alikuwa ni kama malaika. Ndio nimeona sasa kwa saa hii. Juu hata wakati nilimuingisha hivi nursery, huyo mtoto angetoka jioni na alikuwa kasichana kadogo. Akiingia alikuwa ananivuruta nguo. Ananiambia mama, nataka unifunze. Na ni katoto kadogo hivi. Nikaa chini mama unifu. Sasa hata mimi nilikuwa na prepare namaliza kazi yangu mapema, ndiye akiingia tunaketi na huyo mtoto. Ni mtoto alikuwa anapenda masomo sana na alikuwa prayerful sana. Ni mtoto upande ya maombi alifanya hata mimi nikajua Mungu. Hiyo ndio namkumbuka nayo. Namkumbuka kwa sababu Cecilia si ati hata hapa tu nyumbani kumjua, hata kwa shule, hadi kwa shule hata walimu wa Cecilia wanaweza waambia mtoto anajulikana sana kwa maombi. Hata hapa nyumbani kuanzia akiwa mtoto mdogo. Pia hata nashukuru kwa mchungaji wake Pastor Moraya amemshikilia sana upande ya juu nilimuonesha kwenda kanisa, nilikuwa namtayarisha hata kama sikuwa anaenda kanisa, yeye anaenda, na angekosa kwenda kanisa, alikuwa anajipanga anaenda. Alikuwa mtoto wa kipekee kwa sababu sasa shule wakamjua, kama kwa darasa alikuwa yeye ndiye anapanga, hakuna vile mnaweza anza kitu yote, ni kutoka kio chini. Walimu walimpenda sana kwa sababu performance yake iko mzuri na bado mambo ya Mungu akafanya mpaka watoto wengi walijua Mungu kwa hiyo shule. Ndio hakukuwa anaibikia Mungu hata hapa nyumbani, hata saizi wakati alikuwa Cecilia hakuna kitu anaweza anza. Hata akifika hivi kutoka shule anakwambia kwanza tushukuru mama. Cecilia chakula mwezi weka kwa meza mkule. Cecilia ana aibu na Mungu. Ana aibu hata tumkiwa hapa Atastuka, hata alikuwa anaomba hata atuambii, mpaka tunasema wewe si tuambia tuombe. Kitabu yake kabla hajafungua, Cecilia hawezi fungua kitabu kama hajaomba. Si hata mkienda shule, hata kabla mjauliza Cecilia alikuwa anaketi wapi. Ninajua tu kabla sijafika. Sababu deski zake ameandika tu mambo ya Mungu mpaka vitabu. Ameandika tu I love God kila mahali mpaka kwa vitabu zake, hata nikuonyesha. Hiyo ndio maisha ya Cecilia. Na sasa alikuwa ni mtoto wa pekee. Hata saizi ninaona ni kama Mungu alikuwa amenipea malaika. Kuna kitu alikuwa anataka nijifunze. Sababu hata akitoka pia alikuwa mtoto wa kujituma. Mara yangu ya mwisho kupiga huyo mtoto nadhani akiona sari kumpiga kwa sababu ya kukosea. Si mtoto mwenye ungeambia fanya hivi. Mara nyingi akitoka shule, hata akiwa na uniform, ametoka shule na uniform, walikuwa anafika mapema juu hapa ni karibu na shule. Hata anapata sijaamka, anaingia. Ananiambia, "Mama, amka tuombe." Tunaomba. Sisi hata hawezi toa uniform, anaanza kutoa vyombo nje. Namwambia Cecilia, acha kuosha vyombo. Hata mtu anafika anapumzika kwanza, anakunywa cha. Anambia hapana mama. Alikuwa mtoto mpaka sasa tunakasirika juu ya kazi anafanya. Tunamwambia mama, hata kuna baridi, unaanza kuosha vyombo mapema, hata hujapumzika. Sisi alikuwa mtoto wa pekee. Mumelala yeye ameamka amefanya kazi kwa nyumba. Anamaliza kazi yote sasa, na akimaliza Cecilia alikuwa mtoto wa kutembea. Hata kumtuma ilikuwa ni shida. Nimwambie Cecilia endea mboga. Hapo sasa ndio utaona anatafuta hata mtoto mwingine, anamwambia shika uniendee mboga. Hata juu nikimweka hapo kaduka kadogo, anafadhali atampe mandazi. Yako anapenda hiyo maneno ya kwenda enda. Sasa akimaliza kazi anaweka vitabu wapi? Ni mtoto alikuwa anapenda vitabu. Hata simu yangu ukiangalia, nikimpea simu amepiga vitabu zote, amepiga vitabu. Pia ndugu yangu ameshikilia huyo mtoto sana. Walimu pia walikuwa wanamfuatilia hadi wa primary hadi saa hizi. Nashukuru walimu ambao wamefunza hii shule ya Gilgil Highway, wameshikilia huyo mtoto sana. Kufuatilia hadi kunipigia simu kuniuliza anaendeleaje. Na mpaka saa hizi hata tukikutana nao wananiambia tuna hope kitu mzuri kwa Cecilia juu unaona wanamjua ni mtoto bright. Tulikuwa na hope sana na huyo mtoto. Sasa mimi hiyo pengo, hata pengo Mungu labda tu aijaze, sijui nani anaweza kaa kwa hiyo pengo. Hiyo pengo mimi alikuwa mtoto wangu na alikuwa rafiki yangu. Ni mtoto alikuwa rafiki yangu kabisa. Hata hakuna mahali angeenda hivi peke yake, tunapelekana si soko, si wapi. Alikuwa mtoto na ni mtoto alikuwa na matumaini sana. Akinipea uvumilivu. Na ni mtoto hata angekuta hata ananiambia mama ni mgonjwa kabla hata sijamwambia. Kazi ni kuniombea. Hata shule watoto wengi wanamjua hivyo. Kuna watoto wengi hata amewashikilia, hata wazazi walikuwa wanataka kuwatoa shule. Cecilia anachukua opportunity anasema atawasaidia kuwasomesha. Mzazi anaona mtoto wake performance haiendi vizuri. Kuna watoto wakiweza patikana wanaweza toa ushuhuda. Cecilia anang'ang'ana kuwasaidia na pia kuwaombea. Hata kuna siku ilikuwa imefika kila mtoto akigonjeka analetwa kwa Cecilia aombewe. Nikamwambia sasa mama, itabidi kwanza uconcentrate na mambo ya sasa ameingia tena upande ya maombi sana. Itabidi kwanza mama concentrate na masomo. Lakini akaniambia hawezi acha Mungu. Ni mtoto alikuwa anapenda Mungu, mambo ya Mungu hakuwa na aibu. Hakuwa na aibu hata wakati nilikuwa na kazi hapo. Cecilia atakuja aanze kuomba na nguvu. Sasa watu watakuja kununua wanastu. Mpaka wengine wananiuliza kwani kuko na kanisa. Inabidi kwanza mpaka nifunge, na yeye ana aibu na Mungu. Alikuwa hivyo. Hiyo ndio, na alikuwa msaidizi wangu pia, alifanya nikajua Mungu juu hata vitu zingine sikuwa naelewa juu mimi sikufaulu kusoma, nilifika class 8. Vitu za sikuwa ninaelewa kwa mambo ya Mungu, alikuwa ananisaidia. Ni mtoto alikuwa amechambua Biblia mpaka ananiambia amesoma kwa karibu kumaliza. So hakuna swali ungeuliza Cecilia ya Biblia akose kukuambia. Nakwambia story yote, story yote ya kila Abraham, story yote anakupea story ni kama anajua yote. Hiyo ndio ilikuwa nini ya Cecilia.
Naitwa Cecilia Wanjiku Wageshu. Huyu Cecilia alikuwa ni mjukuu wangu wa kwanza. Cecilia amezaliwa kwa hii kijiji. Tumekaa na yeye kutoka nursery mpaka primary mpaka sasa secondary. Na ni mtoto mzuri sana sababu alikuwa na heshima, hakuwa mtoto wa kushinda ati akikasirisha mtu. Kwa hivyo alikuwa tu ni mtoto wa pekee. Kwa hivyo tumekaa tu tumeendelea hivi. Cecilia amesomea hapa primary highway.
Akamaliza standard 8. Na ukweli kabisa ni mtoto alikuwa amependa masomo. Sasa mpaka tukasikia sasa wakati standard 8 wakaanza kufanya nini, hii mtihani ya nini, akakuwa ndio ameongoza na tukafurahia sana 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 sana. Nikafurahia hata nikashukuru Mungu. Sababu sasa tukiangalia kwa hii kijiji, isipokuwa ni vile mjui sio kuzuri sana. Ni vile kijiji kuna maneno mingi, bangi hapa, chamu hapa, watu iko tu wapikaji hapa, lakini kwa hayo yote tu Mungu alimfanya nini? Alimtia bidii na akamzingira na akakuwa naye hana maneno mingi. Akakuwa tu ni Mungu tu vile mtu anaweza chagua mtu hana maneno mingi, hataki, hana raha, hana nini. Sasa hapo tena nashukuru, nikashukuru, nashukuru Mungu. Sasa tumekaa tu, wakati amepita ndio hiyo sasa tukaanza kutafuta hiyo, mamake anaenda kutafuta scholarship. Umesikia tata tu alikuwa apate nini Equity, lakini naye sasa vile kulikuja hata interview, wakati walikuja wakafanya interview. Sasa dakika ya mwisho mother akasema yeye hataki story mingi, kwa sababu sasa unajua hawa wanasema hivi, wanasema hivi, wanasema hivi, unajua interview inakuwa mambo mazuri mengine, ukikuja ati wanaona hii nyumba ya mawe kama hii. Na sasa hata mimi nilikuwa nimefanya fanya kwa hii makazi za mashamba, nimefanya fanya zaidi. Huko hata saa hii ni karitaya tu nilipewa. Sasa ni hata nilikuwa nawauliza kutoka labda niliajiriwa kutoka 26 to 7 to nini miaka 10 na kitu. Simuone tu hata nikujitahidi tu nini kusave tu kadogo kadogo nini, na saa hii sina nguvu. Mwezi kusema ati mwezi kuchukua mtoto sababu mmekuja mumeona nini hii kanyumba ati nacho. Sasa naye madhani sasa tu Mungu ndio alikuwa tu na Chichi, sababu Mungu akisema atakufanyia kitu jambo, hata nani waseme ama wafanye nini, Mungu akisema amesema. Ndio tukasikia Martha Wangari amesema mimi nataka ule mtoto wa msichana, mtoto aliongoza kwa hiyo shule ya highway. Si ndio sasa akafanya nini? Akachukua Chichi na tukafurahia, tukasema ni Mungu. Sasa tu ameendelea hivi. Na ni mtoto alikuwa bright, sababu tu nilikuwa naona tu result zake hata zikikuja, sababu mpaka zingepelekwa kwa mother. Naona tu ako na B. Naona tu ako na B. Sasa tu mimi nikumtia tu nini? Bidii nilikuwa namwambia msichana yangu soma tu, sababu masomo ndio ufunguo wa maisha. Penda kitabu sababu hakuna lingine. Sasa na hata nilikuwa tunamwambia unaona kama mimi sasa unaona kwa hii mashamba zenye naenda, Za Jenrobaka, Unachoka lakini pesa ni pesa duni. Hata tu kujipanga usave kitu kidogo ni shida. Nilikuwa namwambiaga tu hebu sasa imagine uko hapa, uko town, nyumba unalipa, watoto unasomesha, Na hii pesa mshahara, sababu hata tukiajiriwa huko tuliajiriwa na 2500, hiyo 2 5 to 6, 2500. Sasa unatafuta hata kanyumba ya mbao hiyo hata 200, ndio utu tutoto twingine uweze kufanya nini, kupata hata pesa ya kuwalipia hiyo part time na kufanya nini, kuwanunulia chakula. Sasa nilikuwa namwambia hey, hata kama ni mimi tu, na sababu nilikuwa namweka bidii, namwambia saa hii tu usiseme ati kwa boma hamuna pesa, sababu tu ukijitahidi tunaona, sababu tuliona naye serikali yetu ni mzuri, unaona imefika wakati mwingine mtoto akitia bidii hakuna siku unaweza kosa mtu ya kukusomesha. Mungu anakutumia tu nini? Sababu sasa yeye haiwezi kutuma ukae kwa nyumba, unapata tu nini. Sasa nilikuwa namkasa namwambia soma bora, so, usiangalie kwenyu ati uangalie nini ground yenyu. Nilikuwa namkasakasa hivyo. Sasa namwambia soma kitabu ndio ufunguo ya maisha. Soma sababu mimi naonaga, nilikuwa namwambia tu, naonaga hata huko tu mashambani naonaga. Nilikuwa tu sasa saa ingine nampeaga ka story namwambia, hebu imagine sasa sisi tuko kwa shamba nje. Sasa ni mashamba hizi za maua, masekta hizi za maua. Sasa sababu ni target, ni kipimo mpaka umalize hiyo target. Saa ingine mnaweza kuwa tu sababu sasa ati mmetafutiwa raincoat hata kama zinaingisha tu maji na mjifunge minyore, lakini mpaka mumalize target ya wenyewe. Sasa nilikuwa namwambia aje, hebu imagine manager sasa hiyo ako wapi? Hawezi, mtu anaweza kusimama hapo anyeshewe kweli? Hawezi kusimama hapo anyeshewe sababu ya nini? Ya kusoma kwake. Kwa saa ingine tu namwambia kwa ya kusoma kwake, sababu yeye paka yeye ni mtu ya ofisi. Sasa wewe ndio utanyeshewa nyeshewa huko. Kwa hivyo hebu jikaze. Ubadilishe maisha, sababu masomo tu ndio itakubadilishia maisha na ibadilishie hata familia yenu.
My name is Samuel Wagicho, uncle to Cecilia, also known as Chichi. She was schooling at Utumishi Girls. We've been with her for the journey that God was enabled us to have with her until the tragedy that happened. Chichi was born in the month of September Around 4th, 2009. She was born and raised in this village, within this location. She schooled primary school just nearby here. And she was a very bright student. She managed to get good marks in her KCPE. She was called to Karema Girls, where she went, she joined Form 1 for the first term. Then due to maybe weather conditions that were unfavorable, she was later transferred to Utumishi Girls now until the tragedy that happened. Chichi got close to 400 marks, which by look at the performance of that year, she was among the top, especially within this region. During that moment, I think the parents, her mom, was looking for scholarship. We thank God that Honorable Martha Wangari came in. She specifically, I pointed out that she'll pick the first student from that primary school. It's a public primary school. She was able to get scholarship through NCDF from Form 1 to Form 4. And we thank God that she didn't have any fees arrear up to this point. Any other payment, including remedial, pocket money, shopping, school uniform, as a family, with the one that we've been taking care of that as an uncle. And in this situation, I'll consider myself as technically her father. Biologically, I might not, but the role that I've played in her academic journey and her life, it's like a father to Chichi. Okay, she's a prayerful lady. She was a good-hearted lady, a performer. She has been top 3 ever since she joined high school. The minimum grade that she's been getting is a B plus. We expected her to get an A. Her wishes and her vision was to become a medical doctor, and specifically a surgeon, which a dream I thought would have come true based on the grade that she has been getting. We ourselves as a family, even the school and the class teacher, who has been a very pillar to her, we expected an A, a straight A, a very strong A. That is the mean list of grade that we expected to get from Chichi. I would say in the next 5 months, but unfortunately, we don't know if that will ever come to happen. First of all, I'll have to take this opportunity to thank, I'm not saying everybody I'm thanking here is perfect, but for the good thing they did in Chichi's life. One is Honorable Martha Wangari, MP Gilgil. We don't know each other. We first met yesterday. We didn't know her before the family. We knew she was our member of parliament, but you never know her as a family. We never bribed anybody for her to take Chichi. Okay, she took Chichi at her own will, and we appreciate. She has been with her journey up to date. She has the records. You can go check even her performance, because they had to report, excuse me, every end of the term. Okay. Number 2 is Tower Sacco. Maybe nobody else ever told them that we are thankful. They had given Chichi an opportunity, but then we had to choose between the two offers. But the family saw it important we choose the NCDF fund way, and we thank God for that. Number 2, again, like I said, nobody is perfect. Nobody wanted this thing to happen. The principal to Utumishi Girls Academy, Madam Karanja, has been very pillar to Cecilia in terms of academics and counseling, at least to see her through to get a good grade. I thank her as well. We also thank this a teacher, a class teacher known as Mr. Ogata. God bless you, teacher. You've been very gracious to that class and to Chichi as well. There's one student, I would call, not a student at the moment, was not a student here in Kenya. He's doing degree, bachelor's in mechanical engineering in Romania. That student was the one who was teaching Chichi privately in Nairobi, where I stay. I could hire him as a private tutor in all the sciences and maths. So he could take Chichi through each and every holiday, because Chichi used to come to my place each and every holiday. Okay, I also thank David wherever he is. He's doing good, and God bless him wherever he is. I don't think I have much, but lastly, let me speak about the social media.
There's so much posts that are circulating which are not true. It's very unprofessional. It's very hurting at this moment. I've seen a post, someone saying that Chichi parent succumbed. Chichi parent is alive. That was a different case. Please be okay on our side. Our parents, Chichi, her mom is alive, and she has been the only parent in her life since she was born, okay? She's a daughter of a single mom. I wouldn't expect this from social media at a time like this. And personally, I know from the platform that we have in social media, X, the former Twitter, I consider it having people of great minds, smart people. I saw a person with a verified account saying Chichi was a grade 10 student. Please be aware that Chichi was a Form 4 student candidate for this year. That account, or not name the account, but goes by the name Kijana Ya. I would not say other words, he knows himself. Please, Chichi was not a grade 10. Chichi was a Form 4 student, okay? And we celebrate her life. She was a heroine. She was a future doctor. We didn't not only lose a beautiful lady, a hardworking lady, a prayerful, we lost a future doctor and a dream of making this village known to Kenya and to the world through a grade A. So far, the procedures that are ongoing, the DNA samples were taken yesterday for screening. We've been called today to go for post-mortem. We are headed to Naivasha. The government so far is, I think, fast-tracking the situation, and we pray to the government that to take this journey with us and help all the family that are affected. I also send my condolences to other students, to UGA, Utumishi Girls community and the families. We say pole, and those that were injured, we wish them a quick recovery. We'll remember Chichi as one of the brightest students that we had in our family. Having gotten 400 marks, I didn't even manage to get about 500 marks. She put a record. We were waiting for that straight, strong A. Maybe could have been one of our members to do pure surgery, medicine surgery. I will remember her as a very prayerful lady, prayerful. In fact, there's a joke that was cracked by one of the teachers that in every mathematics class, they had to do a prayer before the class commenced. And Chichi was the one who most of the time was praying on behalf of the class. And she could pray, forgetting that the time is going, maybe it's a double maths and almost one single lesson for the mathematics is gone through prayers. And some student will, in the future, tell Chichi, please, when you're praying, check time, eh? You consume much of the time as a joke. Eh? So I think that the most, and this is the brilliant minds that we had in our family. And I thank God that we enjoyed the time moment we had together. The strength that we have is that we played our part. We took her through. For the last 3 years, all the tuition, remedials, privately, I'm the one who was sponsoring purposely. I could call her and tell her to come to Nairobi, and she was very much willing. And I could gather some maybe Form 4 leavers who performed from national schools, like that David I'm talking about was in Kitui school, and he got a very strong A minus. You see, through that journey, and they were assuring me, Chichi is even brighter, you get even a better grade. Yes.
Chichi was a performer, especially in sciences, because she even did the combination of three sciences in whole the academic in high school, and all the three sciences now plus the mathematics, she was getting an average of A minus because she could switch. Maybe biology she has an A, physics she has an A minus, maths she has an A, biology she has an A minus, or chemistry she has an A. That's the range of the sciences. She was doing very well. In fact, she was to participate. I understand, sorry to say so, with another already now deceased, her friend was supposed to participate. She was among the children, the girls who were picked to go and participate in Science Congress, I think in Ambrose University. There was another contest that was coming to in one of the national high schools within Kenya.
Last week she participated in business contest in their boys' school. I think she performed very well. She has been going to this contest because of her performance, and we thank God for all that she did. She's a brilliant kid. We'll forever remember, never forget her. Yes.
Majina naitwa James Wainaina. Mimi ni mkaaji wa hapa Kamisomali, na wakati hiyo mambo ilitokea Thursday, asubuhi mimi niliamka. Kuamka kuna mahali tulikuwa tunataka kwenda kujenga mahali. Hapo hapo ndio nikasikia fununu ati Utumishi nini imeungua na haijulikani namna gani, kwa sababu hata niko na mtoto ambaye ni mjukuu wangu anasomea Kwelele. Na siku hiyo ya Thursday, yani siku ya Jumatano, ndio tulikuwa tunawarudisha grade 10. Tukawarudisha, mimi kumpeleka ule mtoto, tukaanza, walikuwa naenda kwa sehemu, kwa hema hii, hema hii, hema hii. Kama uko na deni unaangaliliwa, na tukaambiwa mtoto ndio achukuliwe awe na zero balance. Sasa tukaenda hizo hema zote, ikafikia mahali sasa hema ya mwisho. Hema ya mwisho ikakuwa sasa mtoto aandike kama ataendelea na masomo ama namna gani, kwa sababu hata nao walikuwa wamechomekewa. Sasa mtoto wakati walifika hapo hivi kujaza ile form, mtoto alisema mimi ninataka transfer, sitaki kusomea hii shule, kwa sababu ile mambo niliona mambo ya maajabu, kwa sababu kuna watoto waliunguliwa, yani shule yao ilichomwa wakiwa kwa class. Na huyu mtoto akienda hiyo shule alikuwa ameniambia mimi nataka kukaa mahali kwa dirisha. Kuniambia yani akaniambia yeye alikaa kwa dirisha, na wakati moto ilitokea aliweza kurushia vitu zake kwa hiyo dirisha, na hiyo domu yao iko chini. Sasa wakati ya Chichi ilitokea, mimi mama Chichi wakati alienda asubuhi, na mimi nilikuwa naenda mjengo, nikapeleka watu kwa mjengo, nikarudi nikitoka huko mahali ingine tulikuwa tunanunua vitu kwa hardware, nikamwambia huyo mama nikinunua hizo vitu, akaniambia hata wacha hivyo, mimi ni jirani kwa hiyo shule ya Utumishi, na wakati sisi tuliona moto tulikimbia huko. Kukimbia tulikuta watchman hata hakuwa na habari ati kuna ungua. Sisi ndio tulimuita, kumburulisha hivyo, akauliza ni nini, ni nini? Kwa sababu geti mahali hiyo nini hiyo domu iko ni juu kidogo, na yeye ako kwa gate, hata hakuna kitu alikuwa anajua. Hawa ndio walimuita. Kumuita sasa ikakuwa sasa yeye ameamka, yeye ndio akakimbia huko. Watu naye watu ya boda wakakuja, wakitaka kuingia wakakatazwa kuingia. Wanafunzi nyumba ya kulala hawatakiwi kuwekwa kwa nyumba kama hiyo, kwa sababu hata kama ni hizo dirisha wanasema ati hizo dirisha ni security, ati mtoto moto ikitokea kitu kama hiyo itokee mtoto anaweza ruka. Kusema ukweli, hata akiweza kuruka kutoka pale floor ya pili, huyo mtoto hawezi kuwa ako na nini mzuri na hawezi kusave vizuri, kwa sababu ni mbali, ni mahali mbali. Kama ingewezekana hizo nini za kulala zingejengwa zote zikuwe chini. Hiyo kama ni hiyo ya juu hiyo iwe ni klasi ya kusomea. Kwa sababu kama hiyo klasi hiyo domu ingekuwa ni chini, hizo mambo mingi hata zingetokea. Alafu sasa kuharibu sana hiyo dirisha zao vile wamezijenga, wameweka grill. Kwa dirisha kanafasi wanatafuta nafasi ya kama futi 1.5 hivi. Hiyo ati ndio wamebakisha ati mtoto anaweza rukia hapo hivyo.
Na unajua dirisha, nilikuwa naona dirisha ukifanya hivi kama ina nini, wengine
Alafu milango zao wameweka milango za chuma na zimewekwa na nini na rock ya kufunga na nje. Hizo za kulala hazitaki kuwekwa nini ya kufunga na nje. Afadhali watoto wenyewe wajifungie na ndani. Hao wenyewe wajifungie na ndani. Kama ni huyo mwenye kuwachunga watoto au akikaa ndani.
Anakaa ndani, kama ni hiyo ati anazuia watoto wasitoke, awe akue anakaa ndani. Kwa sababu sasa hiyo nyumba ilichomeka na watoto, hata huyu Chichi inasemekana alikuwa anasaidia wengine, ndio alikuwa anasaidia wengine, na labda alikuwa anasaidia wakirukia kwa dirisha kuenda kufungua mlango, akakuta mlango imefungwa na nje.